Tunajiandaa hivi sasa na mchezo wetu unaofuata dhidi ya Coastal Union pale Arusha tarehe 1, na maandalizi yetu ni kwenda kupata ushindi katika mchezo huo. Tunafahamu haitakuwa nyepesi kutokana na ubora wa Coast, lakini matokeo ya kwanza ambayo tuliyapata katika raundi ya kwanza dhidi ya Coast yanatupa pressure na kutuongezea umakini mkubwa kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya wao. Kwa hiyo mbio bado zinaendelea na sisi kwa upande wetu nafasi bado ni kubwa ya kutimiza malengo yetu ambayo tumejiwekea msimu huu, na kupitia mechi hii ya Coast tunakwenda kuanza rasmi kampeni yetu ya mechi 10 za mwisho ambazo tunatakiwa kuchukua alama 30 kwa ujumla wake.
Sawa. Coastal Union ni mpinzani ambaye kwa mara kadhaa mmekutana naye na mkipata alama tatu, lakini mechi ya kwanza ya mzunguko wa kwanza mlipata sare mkiwa nyumbani 2-2. Magoli ambayo mashabiki wengi wa Simba walitafsiri kama ya kutokuwa na umakini kwa baadhi ya wachezaji wa Simba Sports. Hili limepangwa vipi?
Tunafanya maandalizi kwenda kucheza mchezo huo. Tunafahamu haitakuwa nyepesi kutokana na ubora wa Coast, tayari nimeshaueleza, na sisi tunafanya maandalizi makubwa, kwanza tukiwa na malengo ya kwenda kupata ushindi katika mchezo huo, lakini pili tukifanya maandalizi kwa kufahamu ugumu na umuhimu wa mchezo wenyewe huo. Ukiachilia mbali matokeo ya raundi ya kwanza ambayo yalikuwa mabaya kwa upande wetu, lakini vile vile ubora wa Coast unatufanya sisi tufanye maandalizi makubwa kuelekea katika mchezo huo, na kama haitoshi mahitaji yetu ndiyo ambayo yanatuongezea chachu ya kufanya maandalizi makubwa kuelekea mechi dhidi ya Coastal Union. Hautakuwa mchezo mwepesi hata kidogo kutokana na ubora wa mpinzani wetu, lakini vile vile na yeye Coast kuna kitu anakipigania, kuna malengo ambayo anapigania. Kwa hiyo anatimiza vipi malengo yake? Ni kwa kucheza na kupata ushindi mbele ya Simba. Kwa hiyo kwa hivi sasa ligi ilivyo, kila mtu anacheza kwa malengo. Hakuna timu ambayo inacheza tu ili mradi kukamilisha ratiba. Kila timu inacheza kwa malengo na hivyo inafanya round ya pili hii kuwa na mechi ngumu kweli kweli. Lakini sisi tuna introduce kampeni yetu rasmi. Katika mechi yetu dhidi ya Coast tunaanza kampeni ya kutafuta alama 30 katika michezo 10 ambayo imesalia.
Katika michezo mitano iliyopita dhidi ya Coastal Union, Simba mmeshinda mchezo mmoja tu, mwingine ni sare sare. Pengine Coastal Union hawapi pressure kutokana na jinsi ambavyo mmetoka kusare na Azam, ukaona tena huko kuna wakati mgumu tena ambao unaweza ukakutana nao.
Na wengine wanasema kwamba hivi sasa undugu umekufa ninyi na Coastal Union.
Hatujawahi kuwa na udugu na Coast, labda jezi zinafanana wote nyekundu na nyeupe, lakini Coast anabaki kuwa Coast na Simba tunabaki kuwa Simba Sports Club. Ni mechi ngumu, labda tena narudia tena hii kwa mara ya tatu. Ni mechi ngumu, ngumu kutokana na ubora wa mpinzani wetu. Sio ngumu kwa sababu ya historia, ni ngumu kutokana na ubora aliyokuwa nao mpinzani wetu. Raundi ya kwanza pamoja na kwamba alikuwa bado anajitafuta, lakini alifanikiwa kupata mabao mawili mbele ya Simba Sports Club katika uwanja wetu wa nyumbani. Mechi hii ambayo tayari ameshazoeana, tayari vijana wake ama wachezaji wake wameshakaa zaidi ya miezi 6 pamoja, maana yake wanakwenda kuzalisha mechi ngumu dhidi ya Simba. Kwa hiyo lazima kila mtu atambue ya kwamba tunakwenda kucheza mechi ngumu pale Arusha dhidi ya Coast, lakini sisi tunayo imani na matumaini makubwa ya kupata ushindi dhidi ya Coast tarehe 1 mwezi wa 3.
Semaji, mchezo dhidi ya Azam inaonekana kuna baadhi ya wachezaji wao wamepata majeraha, Che Fondoh Malone na wengineo.
Ilikuwa
Hali ilivyo sasa kwa wachezaji hao, bado wana majeraha ama nini ambacho watabibu wa klabu ya Simba wamezungumza?
Ya Che Malone Fondoh alipata majeraha akashindwa kuendelea na mchezo, pamoja naye Musa Pinpin Camara alimaliza mchezo lakini hakuwa sawa sawa sana. Wote wamefanyiwa vipimo na tunasubiri majibu. Hata hapa daktari hayupo mazoezini, yuko hospitalini huko kwa ajili ya kushughulikia vipimo, na kama kuna madhara makubwa ameyapata Che Malone Fondoh, basi aanze matibabu kwa mara moja. Kwa hiyo na taarifa rasmi ya kinachoendelea kwa upande wa afya wa Che Malone tutakuja kuwajuza punde tu mara baada ya kupata taarifa kutoka hospitalini. Wengine wote waliosalia wako vizuri, hakuna yote ambaye ana changamoto, Wote wako timamu na leo wamerejea katika uwanja wa mazoezi na kila mchezaji yuko tayari kwa safari ya tarehe 1 mwezi wa 3.
Abasi Elisabri ni afisa habari wa Coastal Union, alinukuliwa leo akizungumza kwamba anawatamani kwa sababu nyuki tayari imeshaanza kutengeneza asali na wao wanaitaka kuchukua hiyo asali kutoka Simba Sports. Ni maneno ya afisa habari wa Coastal Union. Wewe pia ni afisa habari wa Simba Sports, hili unalizungumziaje
Hapo nitakiwa nijibu vipi?
kuhusiana na asali?
Kakuchokoza,
Ah, amenichokoza.
kakuchokonoa,
Amemchokoza bea.
Ameingia kwenye mzinga sasa,
Nadhani imetokana na msemo wako, kuna nyuki, kuna nzi. Sasa nyie mmejitambulisha kama ni nyuki, nao Coastal Union wanajitambulisha kitofauti. Sasa kwamba wanataka kumla hizo asali ambazo mwenyewe mnatengeneza.
wanataka kuchukua asali,
Basi tutakutana Arusha.
amekuchokoza.
Tutakutana naye Arusha.
hauwezi kuingia huo mtego.
Arusha tutakutana naye. Si mechi Arusha? Arusha, Arusha.
Nakumbuka kwa umuhimu wa mchezo dhidi ya Namungo mliwahi zaidi ya siku mbili kabla mkajifua na mkapata matokeo mazuri. Nikinukuu maneno yako kwamba ni moja ya mechi ngumu na kwenda kukutana nao mbele ya Coastal Union na muda ambao mnaenda siku moja kabla, pengine hamkufikiria hili kama mlifikiria kule Ruangwa, pengine kuwahi kwenda kujifua zaidi.
Muda unatutosha huo kutoka Dar es Salaam Ijumaa tarehe 28 tutaondoka hapa asubuhi, tutafika asubuhi na jioni tutafanya mazoezi katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid, na Jumamosi tarehe 1 tutaamkia uwanjani. Ni muhimu usikariri, jiografia zinatofautiana. Safari ya Dar Arusha na Dar Ruangwa ni safari mbili tofauti. Kwa hiyo tunakwenda Arusha tarehe 1, siku moja kabla ya mchezo, kwa sababu mazingira ni rafiki kwa upande wetu. Tutafanya mazoezi ya mwisho hapa nyumbani kwetu Mo Simba Arena. Baada ya hapo itakuwa ni safari ya kuelekea Arusha kwenda kushiriki mchezo wetu dhidi ya Coastal Union.
Semaji, alama moja alionayo mtu ambaye anaongoza ligi inawapa pressure kwa michezo iliyosalia kuelekea kwenye mbio za ubingwa.
Haitupi pressure, inatupa umakini zaidi, tuendelee kupambana. Zimebaki mechi 10 ambazo ndio zenye maana na thamani kubwa zaidi. Ushindi katika mechi hizo 10 zitakwenda kutuhakikishia Simba kupata bingwa. Kwa hiyo sio muda hasa wa kuanza kuhesabu gap ni alama ngapi, gap ni alama ngapi. Ni muda wa kuhesabu zile 30 pale mbele, zile mechi 10 kule mbele, unanufaika nazo vipi zote kwa pamoja ili ziweze kutimiza malengo yako. Kwa sisi focus yetu kubwa ni michezo 10 ambayo iko mbele yetu, na hesabu ziko wazi kwamba kama tunafanikiwa kupata ushindi katika michezo yote 10, maana yake mnyama anakwenda yena yena.
Wakati unazungumzia hayo, Ahmed Ally, umeangalia upande wako wewe, ukishinda mechi zako na mpinzani wako naye akishinda mechi zake, wale ambao mnakimbilia kwenye ubingwa, manake yeye anakuwa na nafasi ya kuchukua kwa sababu anakuzidi pointi moja. Hamjafikiria hilo?
Na vile vile haujafikiria kwamba katika mechi zake kuna mechi zetu na katika mechi zetu kuna mechi zake. Kwa hiyo kila mtu akishinda mechi yake, maana yake sisi kampeni yetu ni kushinda mechi zetu. Kwa hiyo tukishinda mechi zetu, maana yake tunashinda na mechi yake na mnyama anafanikiwa malengo yake.
Uogopi?
Wewe hii Simba Sports wewe.
Semaji, mchezo wa tarehe 8 dhidi ya Yanga ni mchezo ambao
Tutauzungumzia kuanzia tarehe 1 kwenda mpaka tarehe 8. Kwa sasa ni Coastal Union. Usiruke kijiji.
sawa.
Asante.
Bana, vipi semaji, lakini pointi 2 dhidi ya Azam zikadondoka.
Tushazungumzia hiyo, haukuwepo?
Watu kweli kweli, ndio nimefika muda sio mrefu.
Yani haukuwepo ile siku ya tarehe.
Inawezekana labda nataka kujua nzi itaendelea kuwepo, nzi na nyuki na nini?
Watu kweli kweli Azam.
Yani turudie.
Kwa uchache.
Hiyo neno tu nzi na nyuki.
Semaji, mimi na swali langu la mwisho niliambiwa nikuulize kuhusu Njegere bwana.
Achana na muone yule.
Ah bana, Ahmed, tuambie kuna siri gani hapo?
Achana na muone yule. Maswali nadhani yameisha eh?
Jibu la mwisho Njegere.
Achana, sio swali la mpira.